Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Tukio la kupewa kadi nyekundu Ibrahim Bacca, beki kitasa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa Mzizima Derby Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ahmed Arajiga ambaye ndiye mwamuzi wakati wa mchezo huo alitoa kadi nyekundu kwa Ibrahim Bacca, hivyo kupelekea Dar es Salaam Young Africa kucheza wakiwa pungufu katika mchezo huo muhimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Lakini kwa marejeo ya picha za Azam TV zinaonyesha Bacca kuwa mchezaji wa mwisho. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Bacca alimvuta Nasoro Saduni, mchezaji wa Azam FC, lakini kwa marejeo ya picha ni kwamba Bacca hakuwa mchezaji wa mwisho. Mchezaji wa mwisho alikuwa ni Chadrack Boka eneo la juu la uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hivyo ishu hiyo imezua taharuki katika mitandao ya kijamii, lakini pia na mashabiki ambao walikuwa uwanjani wakaanza kutupa machupa uwanjani kuashiria kwamba hawajaridhika na maamuzi yaliyotolewa ya kulimwa kadi nyekundu Ibrahim Bacca, beki muhimili wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini pia beki mwenye umuhimu mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wamecheza wakiwa pungufu katika mchezo huo muhimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako kwa namna tukio ambavyo umeliona? Je, kamati ikikaa itajiridhisha kwamba ile ilikuwa kadi nyekundu sahihi au Bacca alionewa na kuweza kufutwa kadi ile na Bacca kuendelea kucheza michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC inayoendelea au iliyopo mbeleni dhidi ya timu nyingine ambazo watakuwa wakicheza nazo Dar es Salaam Young Africans. Tukio hili limepunguza tension ya Dar es Salaam Young Africa katika eneo la ushambuliaji, hivyo wameamua kulinda zaidi dakika 45 za mchezo huo, lakini pia ni tukio ambalo limezofisha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa na kuwafedhesha kwa kile ambacho kimetokea katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hivyo kwa maamuzi ya refari wa mchezo huo Ahmed Arajiga na ya kumlima kadi nyekundu Ibrahim Bacca yametafsiriwa tofauti na mashabiki, lakini pia na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisoka wakisema ule ni wizi hadharani, kwamba Bacca hakuwa mtu wa mwisho katika eneo ambalo alifanya madhambi. Chadrack Boka naye alikuwa nyuma yake, hivyo alikuwa mbele yake kwa maana ya ile faulu ambayo alifanya kwa kumvuta Nasoro Saduni, mchezaji wa klabu ya Azam FC. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.